Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia masomo ya leo pamoja na historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Isaya anatuchorea picha ya mtumishi wa Bwana ambaye yupo tayari kuteseka, anapigwa, anatemewa mate, na tena hajitetei, japo uwezo anao. Uwezo alikuwa nao wa kujitetea, lakini alikubali yale mateso kwa hiari yake. Alikubali yale mateso kwa hiari yake yeye mwenyewe, na akayaweka matumaini yake kwa Mungu. Yaani anateswa sana, anapigwa mjeledi, kutemewa mate, lakini cha ajabu ni kwamba uwezo anao, lakini yote hayo anayaruhusu yampate, na matumaini yake anayaweka kwa Mungu. Huyu mtumishi wa Bwana ana mengi ya kutufundisha kwamba katika unapofanyiwa ubaya na mwingine, usiwe rahisi kulipa baya. Umefanyiwa ubaya na mwingine na wewe unamfanyia ubaya. Pia anatufundisha tunapokuwa katika mateso, katika mahangaiko, matumaini yetu tuyaweke kwa Mungu. Maisha yetu yana mahangaiko mengi, yana mateso mengi, shida nyingi. Kuna watu ambao hawatutakii mema, watu ambao wanatufanyia ubaya, lakini pamoja na hayo tunaambiwa kwamba tusilipe uovu kwa wale ambao wanatufanyia ubaya, bali tuvumilie yote tukiweka matumaini yetu kwa Mungu. Na utabiri huu wa Isaya unatimilika kwa Kristo, na kama tulivyosikia katika ile simulizi la mateso ya Kristo, Kristo na mwenyewe alikuwa kabisa mvumilivu kabisa, kwa mvumilivu. Anapigwa kwanza, anahukumiwa na Pilato, japo Pilato haoni kosa lake, anahukumiwa, anapelekwa kuteswa, anapigwa mijeledi, anatemewa mate na mpaka anauawa msalabani. Sasa ona jinsi Kristo alivyokuwa mnyenyekevu. Na Kristo alikuwa kabisa na uwezo wote kama Mungu. Na hata katika maandiko matakatifu kuna sehemu ambayo tunasoma kwamba walipokuwa wanajaribu kumkamata, ana huyo anachipuka na ishara zake. Uwezo alikuwa nao, alikuwa nao kabisa. Lakini katika hili amekubali kwa hiari yake kuteseka, akijua anachofanya ni kitu gani, kwamba yupo tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya sisi binadamu. Na katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Wafilipi, anawaandikia Wafilipi baada ya kusikia na kuona kilichokuwa kinatendeka katika jumuiya ile, kwamba wako watu ambao wanatafuta heshima katika jamii, wanatafuta kusifiwa na wengine, wanatafuta kujulikana katika jamii. Walikuwepo watu wa namna hiyo, au watu ambao wanataka wapewe nafasi kubwa kubwa katika jamii ili watu wapate kuwaheshimu, wapate kuwasifu.
Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwarekebisha na anachukua utenzi ambao hao watu walikuwa na uimba, utenzi wa Kristo, anautoa kuonyesha jinsi gani tunavyopaswa kuwa. Na katika utenzi huo anaonyesha waziwazi kwamba Kristo alikuwa yu pamoja na Mungu, alafu baadaye akaamua kuachilia ule utukufu. Alikuwa pamoja, alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kule kwa sana Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Akaamua kushuka, kujishusha, akawa mwanadamu na akakubali kuteseka, akauawa msalabani. Alafu lakini Mungu hakumwacha, alimfufua na akampa jina ambalo ni kubwa kushinda majina mengine, na kila ulimi utaapa kwamba Kristo ndiye Bwana. Kwa hiyo aliwapa utenzi huo kujaribu kuwaonyesha jinsi wanavyopaswa kuwa, wanyenyekee kama Kristo ambaye hakupenda kuwa na heshima katika jamii. Kristo alipenda kuwa wa chini, aliacha utukufu, lakini akaja kuwa kama sawa na sisi. Kwa fikiria mtu ambaye humu duniani kuna watu ambao tunasikia kama wafalme au malkia wanavyoishi maisha ya kifahari, maisha ya juu kabisa kabisa. Alafu huyu mfalme au malkia kwa hiari yake amue kuacha, ajishushe awe kama maskini wa chini kabisa kabisa, ajishushe awe kama maskini wa kawaida, achane na ile fahari yake, awe kama mtu wa kawaida. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo, kwamba alikuwa na utukufu lakini ameachilia hayo akawa sawa na sisi. Kwa hiyo Paulo anawaambia Wafilipi wanyenyekee kama Kristo, waache mashindano ya kuwa kutafuta ukubwa, kutafuta sifa katika jamii. Ndugu zetu, hata sisi katika jamii zetu binadamu tunatafuta vyeo, tunapigania kuwa wakubwa, tunapigania kuwa na nafasi mbalimbali ili tupate kuheshimika, ili watu wakikuona wakuheshimu na kadhalika. Hapana, tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa namna hiyo, tunyenyekee kama Kristo aliyeacha utukufu wake na kuwa sawa kama sisi binadamu. Tusitafute makubwa, tusitafute maslahi yetu sisi wenyewe, bali tutafute maslahi au mafaa ya watu wengine, kwa wale ambao tunakaa nao katika jamii. Kujitahidi kupigania kwa ajili ya maslahi yao, sio kupigania maslahi yako binafsi, kupigania heshima binafsi, hapana. Na katika masimulizi ya mateso ya Kristo tumesikia Kristo anavyohukumiwa, anaenda safari ya mateso, anapigwa sana, anatemewa mate, anapigiliwa misumari msalabani, anavuliwa nguo, anakufa msalabani. Tumesikia haya alivyonyenyekea kwa upole, akituonyesha mfano kwamba mateso yapo, mateso yapo, hatuwezi kuyakwepa. Na Kristo alikubali kuteseka, si kwamba ateseke ili atuondolee mateso, ila aliteseka ili atufundishe namna gani ya kupita katika mateso. Utendeje unapoteseka? Alitufundisha kwamba katika mateso unatulia na unaweka matumaini yako yote kwa Mungu. Na hata wale waliomtesa Kristo aliwaombea kabla hajakata roho. Anasema, Baba wasamehe, maanake hawajui watendalo. Sisi tukiteswa, kwa mara nyingi tunamwomba Mungu hao walio wanatutesa wapatwe na mabaya. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Tunapenda watesi wetu wapatwe na mabaya. Pana Kristo hakufanya hivyo, na uwezo alikuwa nao wa kufanya hata wale ambao walikuwa wanamtesa wapatwe na mabaya, alikuwa nao uwezo, lakini hakufanya hivyo. Amekubali mateso, akanyenyekea mpaka dakika ya mwisho alipokata roho. Na katika simulizi tumesikia wale wanyang'anyi wawili waliosulubiwa pamoja na Kristo, kwamba mmoja anamdhihaki, mmoja anamdhihaki, we kama ni mwana wa Mungu shuka, jiokoe utuokoe na sisi. Lakini mwingine anamkemea, anamwambia hapana, huyu hajatenda lolote baya, lakini sisi tunapata malipo ya yale ambayo tumetenda. Na mwishowe anamwambia Kristo, nikumbuke katika ufalme wako. Na tuliambiwa kwamba Kristo alimwambia, leo hii utakuwa na mimi paradisini. Huyu mwizi mnyang'anyi alikiri ubaya wake na kujuta, anaposema kwamba, anapomwambia yule mwingine kwamba Kristo huyu hajafanya kosa, tuliofanya kosa ndio sisi. Huko ndio kujuta, na naomba Kristo amkumbuke. Ndugu zangu, ndio hivyo kwamba makosa tunayo sisi, sio malaika, na wala tusione kwamba wengine ndio wenye makosa, sisi hatuna makosa. Bali makosa ambayo tunayo, maovu ambayo tumefanya, tunayakubali na tunayakiri na tunamwambia Kristo kama huyu mwizi, unikumbuke katika ufalme wako. Yaani anayejuta makosa yake mbele ya Kristo, Kristo hatamwacha siku ya mwisho, hatamwacha siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze, tusije tuka nani wengine makosa, tukasukumizia wengine makosa, tukaona wao ni wadhambi. Lakini tufike mahali tuone kwamba sisi pia sisi ni wadhambi sana, na hata mateso ambayo tunapata pengine yanachangiwa kutokana na makosa yetu. Hayo tuyaone, tuone hayo kwamba mateso ambayo tunayapata wakati mwingine yanasababishwa na maovu ambayo tumefanya. Na ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada, wakati tunapobariki matawi, sema wiki hii tunatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, mateso, kifo na mwishowe ufufuko. Kwa hiyo kuanzia leo tunaandamana na Kristo katika njia yake ya mateso, tuandamane naye katika mateso ambayo anayoyapata. Na pia kitu kingine ambacho cha kujifunza ni yule mwanapunda ambaye alimbeba Kristo. Yule mwanapunda yule aliyembeba Kristo. Huyu watu wametandaza nguo, huyu mwanapunda anapita juu yake, ni wazi akiwa amembeba Kristo. Aliheshimika wakati akiwa amembeba Kristo. Na natumaini baada ya Kristo kumwacha, nadhani alirudi zake si wapi huko, lakini ile heshima hakuwa nayo kama kule mwanzoni ambapo alikuwa amembeba Kristo. Na hii ndugu zangu inatufundisha kwamba tukiwa tumembeba Kristo katika maisha yetu tutakuwa tunaheshimika sana. Yeyote ambaye anambeba Kristo katika maisha yake, yeyote ambaye anaishi kama Kristo anavyotaka mbele za watu, atakuwa anaheshimika sana, ataheshimika sana. Yeyote ambaye anayembeba Kristo katika maisha yake, huyo anaheshimika.
Huyo ni wa maana katika jamii ambapo tunamoishi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kumbeba Kristo katika maisha yetu. Tumbebe Kristo. Kristo awe ndani yetu. Kristo akiwa ndani yetu, ina maana kwamba mara zote tutakuwa tunafanya yale ambayo yanayompendeza Mungu. Na tukifanya yale ambayo yanayompendeza Mungu, ni kwamba watu watatupenda. Watu wazuri kawaida wanapendwa katika jamii. Watu wazuri wanapendwa katika jamii. Watu waovu wanachukiwa. Ni waovu kwa sababu hawajambeba Kristo. Hakuna ambaye amembeba Kristo ndani mwake akawa mtu mwovu. Hamna. Yeyote ambaye amembeba Kristo mara zote huyu ni mtu mwema, na huyu anaheshimika, huyu anaonekana mtu wa maana katika jamii, watu wanamheshimu. Na hivyo basi ndugu zangu, tujitahidi kumbeba Kristo katika maisha yetu, na hasa katika kipindi cha mateso, mahangaiko, tuwe pamoja naye. Yeye alishasema, njoni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa katika mahangaiko, ukiwa na Kristo utapita salama katika hayo mahangaiko yako. Usipokuwa na Kristo unakata tamaa kabisa. Wako watu ambao wanakata tamaa hata kuamua kuondoa maisha yao, kwa sababu ameshindwa kuwa na Kristo mpaka dakika ya mwisho.